Lakini leo nataka nikupe ibada kubwa itakayokufanya, nataka nikupe ibada ambayo itakayofanya hata majawabu yako ya kumwomba Mwenyezi Mungu yaende sawa. Tumewasahau sana watoto ambao Mungu anawazungumza katika Qur'an, katika sura ya 4 aya ya 6. Baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah anasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alaihim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Maneno haya Mungu anasema na wahofie wale ambao lau wataondoka katika maisha ya duniani, lau watatimiza miaka yao ya kuishi duniani, lau watakamilisha miaka yao ya kuishi duniani, kisha wakaenda zao akhera, waogope huku nyuma wataacha watoto wanyonge, watoto ambao hawana wa kuwasimamia, watoto ambao hawana wa kuwahudumia, watoto ambao hawana wa kuwatazama. Kwa maneno haya Mungu anasema falyattaqullah, jamani muogopeni Mwenyezi Mungu, waliyaqulu qawlan sadida, na semeni maneno yaliyo ya kweli. Mungu anazungumza watu ambao wameondoka, wamewaacha nyuma watoto wanyonge, wamewaacha nyuma watoto wasiokuwa na baba, na hao ni watoto yatima ambao hawana wa kuwatazama.
Nawaambia ndugu zangu, tuwalee watoto yatima hawa. Mtume anasema ana wakafilul yatima fil jannati hakadha, mimi na mwenye kuwalea mayatima peponi tutakuwa hivi. Wakana yushirul usbu'aihi sababata wal usta, alikuwa anaashiria vidole viwili hivi viwili hivi. Kwa hiyo tunawaomba wote mlioko duniani tuje kuwalea watoto yatima, tukatafute pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kujua kwamba wewe unakufa katika dunia, hapo ulipo kama unanitazama, jitazame sura yako. Baada ya kujitazama, nenda kachukue picha uliopiga mwaka 2000, iweke ukutani ile picha, chukua kioo ambacho unachojiona, hembu jitazame sura yako ya sasa na ya mwaka 2000 zinafanana.
Tazama dunia ya leo ilivyokuwa ya maajabu. Tazama dunia ya leo ilivyokuwa ya shida. Yatima amesahauliwa katika maisha. Watu hawathamini tena watoto yatima. Watu hawana mpango tena na watoto yatima. Watu hawawajui tena watoto yatima. Kuna watu wanamiliki mapesa zaidi ya mapesa mapesa. Kuna kitu mpaka unajiuliza. Mtu unamkuta akaunti yake inasoma bilioni 5-6 na bado yupo katika sekta muhimu ya pesa, lakini bado anaiba pesa. Mpaka unajiuliza, kwani hizi hela wewe unazifanyia nini? Yaani hizi pesa mpaka unamiliki pesa nyingi alafu hazifanyi kazi yoyote, faida ya pesa hiyo ni nini? Mabwana, pesa inapokuwa ndani tu haina faida. Mungu akikupa pesa, anataka pesa yako ionekane faida yake kwa kuwasaidia watu wasiokuwa na uwezo, kwa kusaidia familia yako na kusaidia dini yako. Lakini wewe ukiwa na pesa umeziweka ndani, inafika mahala unaondoka kwenye maisha ya duniani, huna chochote ulichochuma na umeacha ugomvi huku nyuma, watu wanagombania pesa zako na wewe huna ulichokitanguliza chochote. Watukufu wa Kiislamu, leo shida inayotupata kwa sababu tumeacha Uislamu, tumeacha mafundisho ya Mwenyezi Mungu, tumeacha mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tukiulizana, kuna mtu anapinga akhira hapa? Nyote mtasema hakuna anayepinga akhira. Kuna mtu anapinga kiyama? Mtasema hakuna anayepinga kiyama. Kuna mtu anapinga siku ya kufufuliwa? Mtasema hakuna. Lakini maneno hayo mnayasema katika mdomo, lakini nafsi zetu tunasema tunapinga kiyama, tunapinga akhira, tunapinga siku ya kulipwa. Mlete Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lete swali ambalo Mungu anamuuliza mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, araaita alladhi yukadhibu bidin. Muhammad, unamjua mtu ambaye anakadhibisha siku ya kiyama? Unamjua mtu ambaye anapinga siku ya malipo? Unamjua mtu ambaye anapinga hakuna kufufuliwa? Anasema simjui. Fadhalika alladhi yad'u liyatima, mtu huyo sifa yake ya kwanza anawanyanyasa mayatima.
Hawapendi mayatima, hawathamini mayatima, haishi vizuri na mayatima. Swali, mimi ninayesema na wewe unayenitazama na kusikiliza, nani nyumbani kwake ana mayatima japo wawili kafungia, anafanya kazi ya kuwalisha hayo mayatima, anawasomesha, anafanyaje? Nani anafanya hiyo kazi? Jibu hakuna. Ni wachache sana wanaoshughulika na hilo jambo, kwa sababu dunia tayari imetuvaa, dunia tayari imeshatupata, hatuna mpango tena wa dini. Sisi tunachoangalia tuna maisha ya duniani. Nataka nikwambie ndugu yangu Muislamu, yatima anateseka, yatima anapata tabu. Sisi tuna tukio tumekutana nalo Nairobi, wakati tunakwenda kufanya debate. Tumefika maeneo ya Nairobi, Msomali mmoja ametuchukulia loji moja kubwa nzuri sana, lakini kile chumba cha pili ambacho wamefikia mtu mwingine, tunakuta kuna mwanamke anatoka asubuhi anarudi jioni, sometime wakiwepo pale wanaume wanapishana kuingia katika chumba chake. Mwisho tukamuuliza, mama, unaonekana kimuonekano ni Muislamu, kimuonekano unajihifadhi, nini tatizo gani limekupata? Una biashara gani unafanya humu ndani mpaka wanaume wanapishana na kutoka? Akasema, nitawaambia, mimi nimeachiwa na mume wangu watoto watatu na hao wadogo sana, bado hawana uwezo chochote. Nimehangaika kwa Waislamu, nimehangaika kwenye misikiti, nimehangaika kwa watu ninaowajua, hakuna nilichosaidiwa chochote. Nikaona ili wanangu wasife na njaa, wasome kama watoto wengine, wavae kama watoto wengine, wale kama watoto wengine, nikaona bora kuuza utupu wangu wa mbele ili kuwalishia watoto wangu maisha yao yawe bora. Aina ahbabi rasul, wapenzi wa mtume wako wapi? Wale wanaojiita Waislamu wako wapi? Waumini wako wapi? Lakini achana na huyo, tazama yatima anaishi katika jirani yako, tazama yatima anaishi nyumbani kwako, tazama yatima aliye karibu na wewe. Mayatima wangapi wanateseka, wanashindwa kwenda kusoma, wanashindwa kuvaa, wanashindwa kula, wanachofanya kupita katika majumba ya wasiokuwa Waislamu na wanakuwa omba omba, wanaomba. Ndugu zangu wa Kiislamu, Alislamu dinu swalihu, Uislamu ni dini nzuri. Wayandhuru ala jamii nnasi, na inatizama watu wote. La farka baina ghaniyin wa fakir, hakuna tofauti kati ya maskini na tajiri. Walihadha, na hivyo yahuthu lislam, inahimiza Uislamu alal aghniyai, kuwahimiza wanaojiweza, bi an yandhura wa yarhama almuawizin, kuwatazama na kuwaonea huruma wasiojiweza. Kutoka hadithi moja ya Sahali imesimuliwa, Bwana Mtume Muhammad SAW anasema, ana wakafidul yatama fil jannati hakadha, mimi na mwenye kuwalea mayatima peponi tutakuwa hivi. Wakana yushiru usbuaihi sababata wal usta, na alikuwa Mtume anaashiria kwa vidole vyake viwili, cha kushoto na cha kati na kati. Anasema mimi na atakayewalea mayatima fil jannati hakadha, tutakuwa hivi. Alishika mkono Mtume akasema tutakuwa hivi. Ana wakafilul yatama fil jannati hakadha, mimi na mwenye kuwalea mayatima tutaambatana hivi. Wakana yushiru lusbai sababata wal uswa, Mtume aliashiria vipi? Endapo unataka kuishi na Mtume katika pepo ya Firdaus, sharti la kwanza ulee mayatima, sharti ya kwanza uwathamini mayatima, sharti jengine uwahifadhi mayatima, sharti jengine uwasomeshe mayatima. Leo kila mtu anatazama familia yake, mayatima hawatazamwi. Imefika mahala leo hata kusomeshana mtoto wa baba mdogo na mama mdogo, hali imekuwa tafrani. Hayo sio mafundisho ya Waislamu. Siku moja Mtume Muhammad SAW alikuwa anapewa tende na mtu. Baada ya kupewa ile tende, kukawa na mtoto amekaa pembeni. Kila mtume akipewa tende, mtoto anasema wa ana uridu, na mimi nataka. Jamaa anampa tena mtume, mtoto anasema wa ana uridu, na mimi nataka. Wakati ya tatu anampa yule bwana, anamwambia Mtume, usimpe huyo tende, mimi nimekupa wewe, achana na huyo mtoto, usimpe. Yule mtoto akaomba tena, kuomba tena, Mtume akamwambia a anta sailin amil bai, wewe hizi tende unaomba kwa kula au unakusanya ukauze? Wallahi, pale pale Mungu aliteremsha aya, anamwambia mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad kwamba yatima usimteze nguvu na muombaji usimkemee.
Pale pale aya za Mungu zinashuka, anaambiwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini chukua kisa ambacho kitamu na kizuri. Ilikuwa siku ya Idi, Mtume anakwenda katika harakati za Idi, anafika mahala anakuta watoto wamesimama wanacheza wanafurahi, lakini alipotazama pembeni akamkuta mtoto mmoja mdogo analia sana, hana nguo nzuri. Mtume akamfata akamwambia, mbona uchezi na wenzio, wewe unalia? Yule mtoto akamwambia, daani niache, daani niache. Wa huwa lam ya'rifu kaannahu nabi, na yeye yule mtoto hajui anayemwambia hivi ni Bwana Mtume Muhammad. Anamwambia ayuha rajul, ewe mtu niache. Kisha akamwambia, hakika baba yangu mimi alikufa katika vita alivyokwenda kupigana akiwa na Bwana Mtume Muhammad. Baada baba yangu kufa katika jihadi, mama yangu alipomaliza eda aliolewa na mwanamme mwingine asiyekuwa baba yangu. Fa akhadha dari, yule mwanamme alininyang'anya nyumba yangu, wa akala mali, na mali zangu zote akala, akananiacha kama unavyoniona mimi nina njaa leo, mimi nina kiu leo, mimi sina nguo leo, mimi niko dhalili leo. Lakini ilipokuja siku ya Idi nakuta vijana wenzangu wamevaa wanacheza, basi husni imenizidia mimi, niache, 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 mimi namkumbuka babangu, sina leo wa kuninunulia chochote. Mtume akamwambia, unaridhia mimi niwe babako, na Aisha awe mama yako, na Ali awe ami yako, na Fatuma awe dada yako, na Hasani na Huseni wawe ndugu zako? Mtoto akajua kumbe huyu ni mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Mtume akamchukua yule mtoto mpaka nyumbani kwake. Baada ya kumchukua akamlisha, akamvisha mavazi ya Idi, akamvisha kila kitu kikiwa kitamu kabisa. Wallahi, mtoto alitoka mbio mpaka kwenye uwanja wa watoto wenzie, akaingia katikati ya uwanja akawa anacheza anaruka, yeye ndo alikuwa namba moja. Wenzie wanamuuliza, ulikuwa pale unalia nini sasa kimekupata? Akasema ndio, kuntu lighairi abi, nilikuwa sina baba mimi, sasa hivi mi Bwana Mtume Muhammad ndo baba yangu, na Aisha mimi ndo mama yangu, na Ali mimi ndo ammi yangu, Fatuma yule dada yangu, Hasani na Huseni mimi ndio ndugu zangu sasa hivi. Watoto wote wakalia wakasema, tunatamani na sisi lau baba zetu wangekufa katika vita pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, na kusudia kusema sisi tunalipambania hilo na tuna vituo vya watoto yatima na tupo katika mchakato wa kutafuta chochote kile ambacho kitachopatikana, na mtakiona kikiwa kitapatikana, watapelekewa watoto yatima japo wapate nguo mbili tatu nne, kisha wanyanyue mikono kutuombea dua. Ndugu zangu, maisha ya duniani ni mpito sana. Maisha haya hayana miaka mingi. Tazama ndugu zako waliotangulia, tazama baba zako waliotangulia, tazama mama zako waliotangulia, tazama marafiki zako waliotangulia. Na wewe kuna siku utaacha maisha ya duniani, utakwenda kuanza maisha ya akhera. Nini cha kutusaidia? Hakuna mali, hakuna chochote isipokuwa kile tulichokichuma katika dunia ndicho kitakwenda kutusaidia akhera. Maisha ya duniani ni hadaa tu yasiyokuwa na maana yoyote, wala isifike mahala ukajidanganya kwa sababu wewe una mamlaka, utayaacha mamlaka yako. Isifike mahala ukajidanganya kwa sababu wewe tajiri, utaacha utajiri wako. Isifike mahala ukajidanganya eti wewe una afya, afya yako utaiacha na utarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nini cha msingi? Tusikate tamaa, tusifikirie madhambi tuliyofanya, tusifikirie uchafu tuliofanya. Kuanzia sasa turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu atatusamehe nasi tuifanye kazi yake, kwani kuna siku tutaacha maisha ya dunia. Usiache kusubscribe hapo juu, kwa sababu mambo mazuri sana yanakuja katika mwezi huu. Tuna harakati kubwa za Uislamu na wewe utazidi kupata furaha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu Waislamu, ndugu wafuatiliaji wa channel yetu ya Ustadh Shafii Online TV, tupo katika jambo hili ambalo la kuchangia watoto wetu, ndugu zetu mayatima katika kipindi hiki cha Idi. Kwa hiyo Allah kama amekujalia mavazi, chakula ama kiasi chochote cha pesa, Unaweza ukatuma kwa namba 0713596030, jina litakuja Muhammad Yusufu, ama 0716747459, jina litakuja Shafii Shomari Yusufu. Tunaomba Waislamu wote ama msoko Waislamu tushirikiane katika kuwalea watoto wetu hawa mayatima insha.